Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi siku chache zilizopita kupitia ukurasa wa Instagram wa Flora Nitetee, ambaye yeye huwa anasaidia watu wasiojiweza, lakini pia watu wengi ambao wanakuwa wanasumbuliwa na magonjwa lakini hawana msaada, aliposti picha ya Rajabu, yule kijana ambaye alikuwa anasumbuliwa na saratani ya mifupa, na kuandika RIP Rajabu wetu. Hakika tulijitahidi sana na huyu kijana. Ni washukuru wote mlioguswa na maisha ya Rajabu. Tumepokea taarifa kutoka kwa majirani na alipokuwa akiishi Rajabu kuwa Rajabu amefariki usiku wa leo saa 9 alfajiri. Hakika nimeumia, lakini kazi ya Mungu haina makosa kabisa. Kuna rafiki yetu alimtembelea juma lililopita, nilifanikiwa kuongea na Rajabu, lakini alipokuwa anaongea aliongea kwa tabu sana na akaniuliza, mama mdogo, nimekumisi sana, na nikamwambia nitaongea na mama yake, kama ataniruhusu kuja nitakuja kukuona. Alinipa mama, nikaongea naye, nikamuomba kwenda kumsalimia Rajabu, lakini akanijibu karibu, ila utanipigia simu siku ukiwa unataka kuja. Na nilipompigia baada ya siku mbili akupokea kabisa, hivyo niliogopa kwenda kutokana na yaliyotokea kipindi cha nyuma. Rest in peace Rajabu wangu, nitakukumbuka ama doza doza wangu. Sasa tulipata time pia ya kuongea na Flora na kuelezea ni jinsi gani amepokea msiba wa kijana ambaye alishampigania kwa mara nyingi sana kumpeleka hospitali, lakini kumrudisha nyumbani, kumtafutia makazi, chakula pamoja na hela ya kujikimu hapa na pale, lakini pia kumtafutia msimamizi ambaye pesa hizo zilienda pia kwa mama yake na mtu wa jirani ambaye alikuwa anamsimamia Rajabu. Huyu hapa Flora anajibu maswali hayo.
Ninashukuru, ni Flora Lauwo, nashukuru kwa nyie kujali kufuatilia vile ambavyo tunafanya chini ya Nitetee Foundation.
Ndio,
Ni kweli tumepokea habari za msiba wa kijana wetu Rajab ambaye tulianza kumpigania kuanzia mwaka juzi, na tumepokea taarifa hizo leo kwamba amefariki saa 9 alfajiri.
ndio. Da, pole sana.
Shukran.
Amefariki akiwa mkoa gani? Wapi?
Rajabu, sisi kama Nitetee Foundation, unajua baada ya kutokea ile sintofahamu, tafaruku na familia, ilibidi tujitoe.
Okay.
Lakini tulivyojitoa, tulijitoa tu kutokwenda kumuona, lakini tulikuwa tunapata taarifa kwa watu ambao walikuwa wanaenda kumuona, na watu waliokuwa wanaenda kumuona mara nyingi walikuwa wakifika pale wanapiga simu, naongea nao, naongea naye akiwa ananiambia mama mdogo njoo nione.
Ah, mka. Ndio.
Lakini mimi kama mimi nilikuwa nahofia maisha yangu kwa sababu watu tofauti tofauti walikuwa wananiambia familia imekukalia vibaya.
Okay.
Kama yule kakake mkubwa niliambia kabisa ananiwinda nifanyie kitu kibaya. Kwa hiyo nikaona wagonjwa wako wengi, kwa hiyo sio lazima mimi niende tena pale kumtembelea Rajabu na familia haitaki.
Do I see? Ndio. Da, okay. Pole sana.
Kwa hiyo leo asubuhi ndio nikatumiwa message na jirani akaniambia Rajabu amefariki.
Ndio.
Kwa hiyo nikampigia simu nikamuuliza, kwa sababu kwa kweli nilishtuka sana, kwa sababu ni wiki iliyopita tu nimeongea naye, na nikaongea naye kwenye simu ya mtu ambaye alifika pale kumsalimia, akapiga simu akaongea na mimi, baadaye akaniambia Rajabu huyu hapo ongea naye.
Okay, ni kweli.
Lakini nilipoongea na Rajabu alikuwa anaongea kwa shida sana. Kwanza mwanzoni hakutambua ni nani anaongea naye. Nikamuuliza, Rajabu, umesahau yangu?
Ndio.
Akaniambia naumwa sana, kumbukumbu zimepotea.
Ndio.
Nikamwambia mimi ni mdogo Flora.
Ndio.
Akaniambia mama mdogo, nimekukumbuka, mbona umenitelekeza? Nikamwambia Rajabu, nitakuja, ngoja niongee na mama, nitakuja kukusalimia.
Ndio.
Akaniambia njoo tu bana, wakiwa hawapo wewe njoo tu.
Okay.
Nikamwambia Rajabu nitakuja. Nikaongea na mamake.
Ndio.
Mamake akaniambia, nikamwambia mamake naomba mniruhusu nije nisalimie Rajabu.
Ndio.
Akaniambia hamna shida, wewe ukitaka kuja utanipigia. Lakini ukweli nilimpigia simu kesho yake zaidi ya mara 4, simu yake inaita tu haikupokelewa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona siwezi kwenda kabla wao hawajaniruhusu.
Ndio. Sasa Dafrola, nilikuwa nataka kukuuliza kidogo.
Ndio.
Rajabu amefariki ni tarehe 18 jana, sio? Na we kumbe ni leo alfajiri tarehe 18.
Amefariki leo alfajiri saa 9. Ndio.
Na kitu ambacho nilikuwa nataka kukuuliza ni kwamba alikuwa anaendelea kupatiwa matibabu au ilikuwaje kuwaje?
Kama nilivyokuambia awali kwamba kutokea yale yaliyotokea, tangu nimemaliza mimi kumsaidia pale CS hospitali, sikuwahi tena kujua Rajabu anameza Panadol, anakula nini, analala vipi, sikuwahi tena kujua kabisa, kwa sababu tulijiondoa kabisa.
Yeah, ndio, ndio. Ah, okay. Sawa. Okay. Kumbe mlijiondoa kabisa. Lakini pesa mlikuwa mmeshaikabidhi tayari familia.
Pesa ile tulikuwa tumekabidhi kwa Familia milioni 10 na ngapi tulibakia hapo hapo. Hatukuendelea tena kufanya mahusiano nao wala hatukuendelea kuwasiliana nao tena, na kiwango kilichokuwa kimebaki kwetu cha hela za ambazo alichangiwa Rajabu, tuna wagonjwa wengi ambao wako kwenye taasisi, kwa sababu zile hela zilizobaki kwetu tulizitumia kupangisha nyumba ambayo tuliona kwa namna moja ama nyingine Rajabu angeweza kaenda kuishi kwenye ile nyumba, atoke kwenye ile nyumba ambayo haina mandhari nzuri.
Ndio. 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 Okay. Yeah.
Lakini familia wakaona kwamba hawataki kwenda kumpeleka kule kwa sababu zao wenyewe binafsi walizoziona.
Ndio.
Kwa hiyo ile hela tuliyobaki nayo sisi tulilipa kodi ya ile nyumba, tukanunua vitu vya mule ndani, kitanda, godoro, TV, friji na vitu vyote vya ndani.
Ndio. Ndio.
Lakini ile nyumba tukawa tumempeleka Asia ambaye yuko kule kwenye ile nyumba mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ndio.
E bana po
Kwa hiyo na hela ile iliyobaki nyingine tulitumia kwa wagonjwa wengine.
ndio. E bana, kwanza nikupongeze kwa shughuli kubwa ambayo unaifanya, na imani wewe ni moja kati ya watu ambao watu wengi inabidi tuige mfano kutoka kwako.
Shukrani.
Sasa baada ya kujitoa kabisa kwa Rajab, hukuwahi kabisa zile ile kunyapia nyapia kwamba anaendeleaje hali yake hivi na hivi, ulijitoa kabisa ukaka
Hiyo kunyapia nilikuwa naifanya ninapokuwa naongea naye tu kwenye simu, lakini pia kuna vitu vingine vilikuwa vinaniumiza.
Ndio.
Mfano, mtu anaenda pale anakwambia nimekuta Rajabu anaagiza juisi ya shilingi 500 dukani na biskuti.
Du.
Kweli hivyo vilikuwa vinaniumiza sana, nikawa natamani kwa nini hawakuniacha nikaendelea kumhudumia huyu mtoto, kwa sababu nisingeweza mimi kumpa juisi ya 500 yule mtoto wakati watu wamechanga mamilioni ya hela.
I see. Ndio. Yeah, ni kweli. Kwa mtu ambaye maybe kwa mtu ambaye alikuwa hafahamu kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Rajab, cause watu wengi sana na imani walikuwa wanafahamu na walijitoa sana kwa Rajab, wakiwemo wasanii wengine wakubwa, sio?
Ndiyo.
Kwa mtu ambaye alikuwa afahamu kabisa kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Rajab, cause sio wote watakuwa wanafahamu.
Ndiyo.
Unaweza ukatuambia alikuwa anasumbuliwa na nini na hivi na hivi, yani kila kitu.
Ndiyo. Mimi nilipomfahamu Rajabu, siku ya kwanza kabisa kumfahamu nilipofika nyumbani kwao, nilimuuliza mamake, akaniambia anasumbuliwa na saratani ya mifupa.
Ndio. Okay.
Nikamuuliza hana maradhi mengine, akaniambia hana maradhi mengine yoyote. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, ile imani, nilianza kumhudumia hata bila kuvaa gloves na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Lakini kadri alivyozidi kukaa alizidiwa. Siku moja nikamchukua nikampeleka hospitali.
Ndio.
Alivyopimwa ndio wakagundua, nikaambiwa kwa sababu alianza kufuatilia faili lake alipokuwa yuko Uganda, ndio wakagundua hana saratani ya mifupa bali ana saratani ya damu.
Ndio. Okay.
So huyo ni Flora ambaye alikuwa mstari wa mbele sana kumtetea Rajabu kipindi cha uhai wake, ambapo kama ulikuwa hujui ugonjwa uliokuwa unamsumbua Rajabu basi ni saratani ya mifupa, yani kansa ya mifupa, na ni ugonjwa ambao ilikuwa ngumu sana kupona kwa Rajabu kwa sababu hata ulikuwa ukimwangalia afya yake ilikuwa imedhorofu sana. Rest in peace Rajabu, Watanzania walikuombea na kusaidia, lakini Mungu kakupenda zaidi. Endelea kufuatilia Jubon Online kupitia mitandao yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook kama Jubon Online, lakini pia usahau kusubscribe hapa hapa YouTube channel yetu ya Jubon Online. Bonyeza hapo chini kwenye subscribe, lakini pia hiyo kengele ambayo inatokea usiache, ibonyeze nayo.